Leta hiyo mwanangu, pasta tutafumwa.
Nini kaka? Nini? Kaka nini ukuta kaka? Nyumbani kaka. Kaka. Kaka nini? Kaka. Nini kaka? Kaka. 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 Kaka nini kaka? Kaka. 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 Kwa nini unaondoka mapema kaka? Kaka. Kaka. Kaka, kwa nini umekufa? Kaka, mbona umekufa mapema kaka? Kaka, uliniahidi utanisomesha. Kaka, uliniahidi utanisomesha mpaka malengo yangu yanayotaka kutimia. Kaka. Kaka. Kaka, kwa nini umekufa mapema kaka?
Ana, mbona unakuja katika umbile hilo? Jamani, umekufa. Mwanangu, rudi katika mwili wako. Haiwezekani, haiwezekani kufa mwanangu, haiwezekani wewe kufa mwanangu. Bado wewe ni kijana mdogo sana. Ile miaka ambayo Mungu amekuandikia lazima uishi, lazima kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Rudi katika mwili wako sasa. Maisha yako bado ni marefu.
Yeah.
Yesu Kristo. Baba, nakuomba uokoe mwanangu katika hali ya umauti. Tazama mwanangu yuko katika hali ngumu, hali ya mauti. Mungu, ninakuomba unyoshe mkono wako kumsaidie sasa mtumishi wako. Okoa maisha ya kijana wangu Kisimbo. Tazama nguvu inayomzingira sasa ni nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za kiganga. Baba, shuka na upigane na hizi nguvu. Muokoe sasa kutoka kwenye madhabahu ya kiganga. Toa roho yake kutoka kwenye madhabahu ya kiganga. Na huyu mganga kama kuna jambo tayari ameshalifanya, ninachukua lile jambo na kulitupia kwake mwenyewe. Jambo hilo likarudie yeye mwenyewe sasa. Katika jina la Yesu. Moto utokao mbinguni, moto ulao, Moto ulao, shuka Bwana Yesu, fanya malipizi, ubaya wote ukamrudie mwenyewe, ubaya wote ukamrudie mwenyewe katika jina la Yesu. Fire. Amen. Oh, asante Yesu. Yes. Asante Baba. Oh, asante. Na imani tumekuwa washindi sasa. Asante. Mwanangu, naomba urudi katika mwili wako. Rudi katika mwili wako sasa. Nina imani utaishi tena. Bwana akutangulie. Na nina imani utaishi miaka mingi zaidi, mpaka kusudi la Mungu aliloamua katika maisha yako litimie. Rudi katika mwili wako mwanangu, na Bwana akutangulie. Mungu akuagizie malaika wakakulinde kila upande. Nenda mwanangu.
Mdogo vipi?
Fresh kama kawaida kaka.
Safi kwema.
Fresh, mbona hivyo? Nini tena?
Mwanangu yule jamaa ana misumari aibu. Nimempata mami mzee sikia nipiga sikio mbele yako.
Wewe unaonekana mtu wa ajabu, mtu mzima lakini huna akili.
Nimekuja kwa kazi moja tu.
Kazi gani uliokuja nayo hapa?
Kukuonyeni wote kama unaona.
Wewe unaweza kumuonya mtu wewe? Wewe unahitaji kuonywa, sio kumuonya mtu.
Kama utaweza.
Kwa nidhamu uliokuwa nayo wewe pia unahitaji kuonywa.
Kiswahili laini, utanionya mimi wewe.
Mimi nikuonye wewe? Wewe unaonekana huna adabu.
Kama utaweza. Mwanangu poa. Leo umeshinda. Ana kaambia leo umeshinda. Naenda kujifua masta wangu.
Ndio.
Nikampa tena kanipia tena. Ah, mwanangu leo hii ngoma namaliza hapa hapa. Sio nishinda na shinda mimi.
Hivi wewe una matatizo gani? Unajua wewe mtu mzima wewe ukisikia mtu
Leo nashinda. Namaliza. Hai! Leo toboi.
Tena?
Mwanangu mimi sasa hivi jamaa sipiga naye tena.
Hamna, usikate tamaa.
Mwanangu ngoma muntai baba.
Usikate tamaa kaka.
Kanipige mara hizo.
Mara mbili.
Nikienda mwanangu nachapika. Nikajifua sana napita tena nikachapika tena. Nikasema mwanangu basi.
Pole sana kaka. Sema nini? Mimi nilivyoona vile, mimi nikajiongeza.
Unaongezaje?
Nikaenda kwa mganga, nikaenda kuchukua dawa.
Mganga mbele ya muntai.
Ndio. Kanipa dawa hiyo. Hata kijana shoka kipiga ndani ya mwili wako linadunda.
Tulia muntai ile.
Nimeenda kwa mganga, hiyo dawa hatari.
Mwanangu unayo?
Hapa nilipo ninayo.
Hebu leta kwanza. Mwanangu mimi hii hatucheleweshi.
Hii hapa hii. Hiki kitu hatari.
Aibu.
Shoka linavunjika lenyewe ndani ya mwili.
Kwa hiyo tupeleke kabisa.
Tunapaka kabisa hapo tunaenda wote.
Niwekee mwanangu, mimi ndo naanza. Mikononi?
Mikononi namna hii.
Asante baba. Muntai kafu.
Ani hapa? Mkononi tu.
Mkononi.
Mkononi fresh hapa yani. Si anatumia mikono, sisi tunatumia mikono. Basi hata akipiga shoka hapa.
Da!
Inadunda.
Muntai imekwisha. Twenzetu mwanangu. Yule jamaa.